Injinia Hersi akili kubwa Yanga. Rais wa Yanga Injinia Hersi Said amekula kiapo kuwa kabla ya kung'atuka kwenye nafasi yake ya urais ndani ya timu hiyo atahakikisha kuwa timu hiyo ina uwanja wake wa kuchezea mechi mbalimbali. Hersi ameyasema hayo baada ya kuiongoza Yanga kufikia mafanikio ya juu kwenye kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita, ambapo alitinga hatua ya fainali ambayo walipoteza mbele ya USM Alger. Pia chini ya utawala wake Yanga imefanikiwa kutinga makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kushindwa kufanya hivyo kwa zaidi ya miaka 25. Akizungumza kuhusiana na jambo lipi ambalo anatamani kulifanya ndani ya Yanga baada ya kuifikisha timu hiyo kufanya vyema katika michuano ya kimataifa, Hersi amesema kuwa uwanja ndiyo jambo ambalo anatamani kuona analitimiza kwa timu hiyo kabla hajaondoka. Na nukuu maneno yake: "Ni kweli namshukuru Mungu kwenye uongozi wangu kumekuwa na mafanikio mengi zaidi ambayo hapo awali yalikuwa yanapatikana lakini kwa nadra, hususan katika michuano ya kimataifa ambapo tumefanikiwa kufika mbali zaidi. Sasa ukiachana suala hilo la kuipeleka Yanga mbali katika michuano hiyo, jambo ambalo pengine nalitamani kuliona nalifanyia ndani ya Yanga kabla sijaachia ngazi, basi ni suala la ujenzi wa uwanja. Hili ni jambo ambalo nalipambania kwa uwezo wangu wote kuhakikisha kuwa linakamilika jambo hili. Niliahidi jambo hili na lazima liweze kutimia kwa kiasi kikubwa, amesema kiongozi huyo. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Gamondi awazuia Pacome Zouzoua. Kocha mkuu wa Yanga Argentina Miguel Gamondi amepiga hesabu ndefu za namna ya kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika yanayosimamiwa na shirikisho la soka Afrika CAF, kisha kuja na onyo kubwa la kuzuia timu hiyo kucheza mechi za kirafiki. Yanga imekuwa na utamaduni wa kucheza michezo ya kirafiki wakati ligi kuu bara ikiwa imesimama kupisha michezo ya timu za taifa. Mmoja wa mabosi wa timu hiyo amesema kuwa amezifuta mechi hizo za kirafiki kwa hofu ya wachezaji wake kupata majeraha. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa anataka kuona na kuwa na wachezaji wake wote katika ligi ya mabingwa Afrika wanayoshiriki, ambapo wao kwa sasa wamefikia hatua ya makundi. Ameongeza kuwa kikubwa kocha anataka kufikia malengo ya msimu huu ambayo ni kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Na nukuu kilichozungumzwa: kocha amezuia michezo ya kirafiki tuliyopanga kucheza wakati huu ambao ligi imesimama kupisha michezo ya timu za taifa kufuzu AFCON. Kocha anahofia wachezaji wake kupata majeraha ambao watawakosa katika michezo ya makundi, amesema mtoa taarifa huyo. Gamondi alizungumzia hilo hivi karibuni kwa kusema hivi, na nukuu hapa: ligi inaposimama inaharibu mipango yake ya kutengeneza timu itakayokuwa imara wakati nikiendelea kukiimarisha kikosi changu, amesema Miguel Gamondi. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like, share pamoja na kucomment.